Leo nimeboeka. Njaa pia. Mama pia sijui ameenda.
Ah.
Baba, vizuri kakuja.
Unafanya Uko mzima?
Huko Nairobi mnaendelea aje baba?
Mimi tuko wazima.
Sasa ukiona baba venye nimeboeka hivi hapa hivi nyumbani.
Ah, nimekuja uje huku ulikuwa umetoka?
Nilikuwa nimeenda shule, unajua saa walikuwa wametupeleka hizi nini za music, saa hii niliingia music.
Oh, oh. Ah, hiyo ya music hivyo uliingia music?
Venye uliniambia.
Ah, sasa uniimbie hebu niimbie tu kabasi.
Baba, acha nikuimbie kavasi.
Najua nilijuaga tu ni wewe utakuja kuwa msanii.
Mimi ni msanii. Baba.
Niimbie.
Hii wimbo inaimbwa hivi, inaitwa Penzi Moto Moto.
Penzi moto moto.
Acha nichape basi.
Ewe chapa basi sasa.
Zawadi wendo pacha wangu wa moyo, minazidi kukwimbia, ananipa mambo si mchoyo, ila atazidi kunichumia, mtoto wa mama si mchoyo, anayonipa asali hatari siyo hoja. Baba anamjua, kaka anamjua, nisaidie baba nyumbani.
Bani. Ah, wewe uko sawa, uko sawa.
Baba kando na hizo
Unaona hata nikikupeleka huko Kasarani Stadium, utaimba vizuri sana.
Watu wenye nataka kuimba nao baba, mtu kama Willy Pozee, Bahati, watu wenye wamegrow.
Wewe. Willy Pozee, Bahati. Ah, nakutanaga na Bahati.
Bahati, unajua niliona ndugu yako yenye nilikuwa nakwambia.
Nakutanaga na yeye Nairobi.
Shuka, yani sasa pombe ya 150 umeshalewa hivi?
Ngoja kwanza. We.
Wewe ati nini? Mke wangu. Nini unafanya?
Mke wako.
Unasema bebu achana na huyu.
Na nilikwambia tu, nilikwambia baba siku moja atakupata.
Bebu.
Wewe.
Sasa unanisikia?
Wewe, mbona
Ngoja kwanza, vitu zingine za
Achana na huyu.
za kuongea aje?
kuongea.
Mbona umeshika hivi mke wangu? Shuka chini.
Ngoja kwanza, acha ashuke kwanza.
Ngoja kwanza.
Unajua mtu mlevi ako kama mgonjwa.
Pole pole.
Mtu mwenyewe yani mke wangu wewe unampelekanga pombe si ndio?
Hatufai kumpeleka mbio mbio.
Pole pole.
Mimi sijali.
Yaani huyu unatembea na huyu.
Nani?
Ni huyu.
Ona.
Yeye ananibeba tu.
Aseme tu ukweli.
Alafu
Ukweli gani wewe ni mtoto?
Nani alikuanza
nimekuwa na route customer.
Nimerudi ya nini? Baki hapa kwanza.
Ngoja.
Napigia askari.
Ngoja.
Wewe kwanza nani alikufunza?
Sasa sigari pia ziko hapa.
Ona babe.
Hakuna hapa, hakuna mambo ya kuongea baba.
Hakuna askari wala dadake askari hapa.
Lakini uliniambia bwana yako alikufa.
Hao wote ni wajinga. Sasa wewe unaongelea na wajinga utaweza.
Mke wako atakuchapa.
Tunichapa.
Kwani wewe leo umetoka wapi?
Ona baba, kitu yenye iko tuchape huyo.
Sasa wewe nipe rungu, nipe rungu.
Ah, sasa mimi mnichape, mimi niko na makosa gani? Mimi
Ah, umetoka wapi?
Mimi hakuna, hapana, hapana.
Mwache.
Sasa kuja mke wako kuja, mke wako kuja.
Sasa nyinyi.
Mshike, shika mamako mkono. Kuja hapa.
Acha baba niweka hapo pikipiki.
Mimi wewe hakuna chenye utanifanya.
Hiyo pikipiki ingiza hapo kwanza.
Unataka kuniambia nini?
Kuja kwanza, kuja.
Sema.
Leo lazima nione kwa TV. Eh, iko sawa.
Ndio nimekwambia sasa mimi achana na msichana unikubali mimi.
Mm. Eh. Eh.
Tuendelee.
Eh.
Huyu msichana achana naye.
Eh. Na akijua.
Ah, huyu hana shida.
Oh.
Tafanya nini? Yes, ako na wanaume wengine ametoka sasa ameenda kuongea na nani?
Eh. Na unajua ni madarau.
Hiyo ni madharau, amekudharau sana.
Amenadarau kwa sababu mimi nimekuja na anaongea kwa simu.
Eh.
Eh, na umefikiria hii ni Mungu.
Ni Mungu.
Ah, hii ni Mungu sasa.
Mimi nasomaga Bible.
Unasomaka Bible?
Kila Monday nasoma Bible.
Ah, ndio maana hii ni Mungu sasa.
wewe nawe wageni wako wanakuja tu time niko na shughuli kwa hata saa hii niko na program nafaa niangalie.
Sasa wana wanakuwa na program kila siku, kila siku program program.
Na wewe pia sikutulia na kijana mmoja.
Hakuna saa. Sasa nitulia kijana mmoja na nikipatwa na nicheat, sasa mimi nifanye aje?
Hata pia mimi nimeona ile siku alikuja hapa na Oduori.
Sina tafuta mwingine.
Na sasa si unaona? Eh? Mama mara oh.
Mama nyinyi sasa naye mmeanza vitu gani sasa?
Sawa sasa ulikuwa
Wewe na kijana yako kila siku hamta hiyo acha kucomplain. Sasa sitakuwa naleta.
pana
Vijana ni wengi. Akatupigia nini town amepatana na nani? Yule kijana alikuwa anaenda yule huko town.
ule Ondieki.
Huyu naye hapana.
Sasa simwache vijana ni wengi, mwache nikipata
Hapana.
Okay, mimi niko na shughuli.
chance nitumie.
Mimi hiyo sijui hiyo nini inaitwa aje? Hiyo meeting yenu sita attend.
Mimi siwezi postpone juu huko.
Sawa, si
Haya sawa.
Kama huko ni sawa, mama si yako.
utaongea na mama yako hapo.
Na mimi ni wengi. Sasa hata nitasahau jina nimwambie statement niliambia yule wa kwanza.
Wewe
Naweza sema ile statement ya kwanza niambie huyu pia.
Anyinyi muelewane tu, mimi niko natoka kazi.
mama wacha maibu ndogo ndogo, wewe ni wengi aje, ni wengi aje.
Ni wengi naletewa vijana, naletewa huyu kijana, kesho naletewa yule. Nitamuita jina ule wa kwanza.
Akia sasa atulie na huyu sasa.
Haya tabia maybe ilikuwa yako mama.
Huyu.
Oh, anaweza kuwa amefuata tabia ya mama yake.
Hapana. Hii tabia ni ya babako. Hii tabia ni ya babako hii.
Hiyo tabia ni mnajua
Unakumbuka babako alishikwa sijui akienda na huko chini sijui kunaitwa aje.
Angekuwa ni ya babake, si pia mimi basi mimi ndio mwanaume ningekuwa na hiyo tabia.
Wewe ndo ulifuata mimi, wewe ndo ulifuata mimi.
Eh? Mimi mbona wasichana huwa wanaikataa?
Wewe ndo ulifuata mimi, huyu alifuata babake. Wewe ndo ulifuata mimi.
wasichana walikataa juu ni sura mbaya kama mama.
Sawa, tangaza,
Wewe ulifuata mimi.
Mimi si mrembo, mimi si
tangaza, tangaza majirani wa.